Mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 namba kutoka Herry Media bana, nimezaminiwa na Ambrose Makezedoni, washikaji wangu wa nguvu sana. Eh bana, behind the camera niko na 26 tena. Tuko naye hapa kwenye Herry Media bana. Leo hii niko na mwanamke fulani ambaye kama tunakumbushana jamani, kuna muda fulani alituambia kuwa ameshakuwa mwigizaji na kweli movie zake tunazidi kuziona hapa kambini, tunazidi kuziona zinashika level ya kwanza kabisa. Kuna picha fulani amecheza Malombe yuko mle. Nadhani kwamba tunaenda kupata story fupi ya ile movie kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Jambo.
Sijambo.
Labda tukumbushane kwa majina, si unajua tena nishakuwa baba wa familia kubwa. Labda unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Zubi.
Zubi. Tuanzie kwanza hiyo Zubi tena ina maana gani?
Amna, Zubi nimefupisha. Jina langu naitwa Zulfat, kwa hiyo nikafupisha pale Zu, na ile B niloweka mbele ni B ya mwanzo wa jina la mwanangu. Mwanangu anaitwa Brown, kwa kaona sio mbaya nikiweka ile B pale mbele.
Unyama unakuwa ni mwingi Sawa bana, kuna muda fulani tulikuona kwenye movie fulani ambayo inaitwa Malombe.
kabisa.
Ni movie ambayo umeicheza mle na umecheza vizuri sana. Sawa, lakini kuna dakika fulani tena hapa tunakuona tena unakuwa mwimbaji. Kwa nini?
Naweza nikasema kuimba pia waga napenda. Na nilishawishika kuingia kwenye swala la kuimba kutokana nilipenda kazi ya nyimbo jinsi inavyoenda au kasi ya mzunguko wa masuala ya nyimbo jinsi unavyozunguka. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, ngoja kwanza nijaribu, enda labda nikaweza. Kwa hiyo nafanya kama kutry, sija na uhakika kama nitaweza. Lakini sasa hivi bado naendelea na kuna kazi ambazo tayari zipo tumeshaziandaa. Tuna kama audio mbili kwa sababu kundi ambalo nafanya nalo kazi ni mpya. Bado ni mpya na bado hatujalitambulisha kifupi. Linaitwa Make Money in Music. Bado hatujalitambulisha. Lakini tumeshakuwa na ngoma mbili na zote sasa hivi zipo YouTube. Ila ambacho naona bado ni video kwa sababu video ndo kila kitu. Kwa sasa hivi tuko kwenye harakati za kufanya video. Kwa hivi soon tu hapa tutaanza kutoa video rasmi ambazo tumeandaa na nyimbo zetu kwenye kundi la Make Money in Music. Licha ya hivyo pia tunaandaa kolabo na Emoda. Tulianza jana mazoezi lakini bado hatujamaliza. Tukimaliza tu tuna kazi pia ambayo tunaandaa na Emoda.
Labda na pengine sasa ututofautishie sasa umejibezi kwenye vitu gani kati ya uigizaji na kuimba?
Ambao kwa sasa hivi movie inachukua muda sana kwa sababu nyimbo japo tunafanya lakini haijawa kwa kasi, yani kwa kasi sana hapana, kutokana na kuna mambo kidogo yanakuwa yanajitokeza na isitoshe kuna kile kitu kinasema haraka haraka haina baraka, si ndio? Kwa ambao sasa hivi niko nao busy nao sana ni masuala ya movie, music mdogo mdogo, lakini najua sijui kati ya mawili kitakachonichukua muda sana ni kipi.
Sawa, na labda katika movie na mziki unautofautishiaje muda wako?
Hey. Yaani kiukweli inakuwa inanibana sana. Yaani ni mwenyewe nashindwa kuelewa. Japo kuna ule usemi wanasema mshika mawili moja umponyoka, sijui kipi kitaniponyoka kati ya hivi viwili. Japo kwa sasa hivi movie ndo inanichukua muda sana kwa sababu ndo ambao nimeshakuwa na uzoefu nayo na ambao watu wameshanitambua wengi kwa kiasi kikubwa kupitia movie. Muziki bado, lakini najua Mungu atasaidia. Ila sijaelewa kwa sababu nyimbo haina haraka sana kutokana na mambo mengi bado yanajitokeza tokeza. Si unajua management ndo tunaanza. Kwa hiyo anakuwa na ile ya kujivutavuta. Haijawa serious sana, lakini najua Mungu akisaidia kwenye mwezi wa pili, mwezi wa tatu mambo yatakuwa vizuri.
Na tukiachana na kujipanga kwenu kwa mziki, labda wasanii gani ambao mliwaomba collaboration, alafu na kwa nini mlianza na Emoda?
Tulianza na Emoda kwa sababu dada wa meneja wetu Michael TZ alidai kwamba tuimbe na Emoda kwa sababu Emoda ndo msanii ambaye waga anamfuatilia sana, anapenda sana kazi zake. Kwa hiyo akaona sio mbaya tukianza na Emoda.
Lakini hata na mimi pia waga ni mshabiki wa Emoda, napenda kazi zake pia. Kwa ni swala ambalo nimelipenda na mimi nimefurahi kwa sababu na mimi naye ni mmoja kati ya mashabiki wa Emoda.
Uasilimia wako mara nyingi ambao umesababisha wewe ujikite kwenye mziki, labda kitu gani ambacho kimepelekea?
Hamna, yani mziki kwanza nilitokea kuupenda. Na isitoshe kila mtu waga anafanya jambo kwa sababu, japo kwa kiasi kikubwa tunafanyia maslahi, kwa sababu unajua nikifanya hivi nikifanya hivi nitapata kidogo ya kukidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo inakuwa ni ile mtu unakuwa unajituma. Kwa hiyo kilichosababisha mimi nafikia hapa ni ile kujituma. Kutokana na hali ya sasa hivi ya maisha ni ngumu, nafanyeje ili nijikwamue kimahitaji yangu muhimu na familia yangu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kama nikijaribu kote kote, labda Mungu anaweza akasaidia upande mmoja ukanisaidia au nikamalizana na vyote. Kwa hiyo yote, yani kiukweli mimi niko kivyote vyote. Kwa ile ambayo itakoendana na mimi nitakayoona iko vizuri nitakuwa nayo, lakini sidhani kama nikiwa mwanamuziki ndo nitaacha movie, no. Hapana. Nitafanya kazi ya mziki, lakini siwezi nikasahau movie kwa sababu ndo nilikotoka.
Sawa, na kingine tunakujua kwamba wewe ni mama wa watoto wawili kama sijakosea. Hiyo ni kitu ambacho shawaambia wana kwa wewe ni mama wa watoto wawili. Sawa, una wapi ugumu wa kuwalea watoto wawili ingawa babao yuko mbali?
Aya, ugumu upo na ni mkubwa sana kutokana na wanangu bado ni wadogo. Sawa, kwa sababu mmoja sasa hivi ana kama miaka 2 na miezi 8 na wa pili ana kama miezi 7 hivi. Kwa hiyo wote ni wadogo sana. Na isitoshe ukija kuangalia najibeba mwenyewe na mamangu. Mamangu hajatafuta, hatujala, sina baba. Babangu tayari ameshafariki. Na ukija ukiangalia baba wa watoto naye ndo hivyo tena, dunia imempeleka. Kwa hiyo naweza kusema ni dunia imempeleka, hajali familia yake, hanitafuti. Na mimi simtafuti kwa sababu kaishaamua kunitupilia hivyo, sio mbaya. Umeona? Kwa na yani nina changamoto kubwa sana ya kuhakikisha familia yangu inakuwa vizuri, ila siwezi nikakata tamaa kwa sababu najaribu kupiga moyo konde. Najua hata kama nitapitia magumu kiasi gani, ila ipo siku tu nitafanikisha na mimi.
Labda unaweza kutuambia sasa, kweli una familia, lakini wewe kwa maoni kwa kitu kwa unavyoona kati ya mziki na movie, kipi ambacho kina kidogo kinakupushi kwa sasa hivi kinasababisha familia unaishi nayo?
Amna, yani ambacho kinanipushi sana sasa hivi bado ni movie. Mziki bado haijaanza kunilipa. Japo wengi wanasema oh, mziki ndo unalipa vizuri, mziki ndo unalipa vizuri, ila kwa mimi bado ndo nataka nijaribu jaribu nione kama utanilipa vizuri, kama unaweza inaweza kasaidia nikaibeba familia yangu kupitia hivyo, nitapenda pia kwa sababu ndo ninachokitafuta.
Lakini labda maana unakuta wenzako mara nyingi wanajituma sana kwenye mziki, labda wewe ushawahi kujituma kwenye mziki kupitia njia gani?
Amna, yani kwanza nashukuru Mungu, japo siwezi nikasema kwamba najua au labda naweza nikasema najua sana, hapana. Kwa mashabiki zangu ndo watakao nikosoa najua ama sijui. Lakini kwa swala la kujituma kipekee yangu mimi najituma sana, kwa sababu kwanza ni ngumu sana, yani ni ngumu.
Zuu, sawa, unapata fursa ya kukutana na msanii ambaye yuko kwa viwango vya juu sana, unaweza ukamshauri kitu gani au ukamwambia nini kuhusu wewe?
Msanii ambaye yupo kwenye viwango vya juu sana kama nani kwa mfano?
Yaani kwa mfano wewe muangalie kama nani unaweza ukamcompare na ukubwa wake.
Kwa mazingira ya hapa kwetu. Yani sijui naweza nikasema nani kwa sababu karibu wote wakina nani, wakina Follow, nani mwingine, wakina Emoda. Ko yani hata sijui. Wakina Wizgang. Yo, Mungu wangu. Nikasema tu ni kama wote kwa sababu wote napenda kazi zao na wote wanajituma na wote wanafahamika. Yote yule.
Sawa, wewe ni mwanamke, ni msanii wa kike. Kwa hiyo labda msanii gani ambaye wa kike amekushawishi na wewe ujikute kwamba unajua kuimba?
Kwa hapa kambini sijaona.
Hapa kambini sijaona, japo wapo ambao wanafanya kazi, wanaimba na wasikia, lakini kidogo ambaye aliniingia moyoni na mpaka sasa hivi nyimbo zake nazisikia ni Rebo Queen only.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Yani Rebo napenda sana anavyoimba, na isitoshe na hata kundi ambao alikuwa anafanya nalo kazi wanafanya kazi nzuri. Kwa sababu siona kama hapa nilipo. Yaani mimi kukaa chini nimetulia nasikiliza nyimbo za True Music, yani kwangu ni kama, yani ni kama starehe, yani napenda. Yani inaniburudisha sana. Kwa hiyo msanii ambaye nilipenda wa kike na ambaye aliyenishawishi mimi ni Rebo tu, lakini wengine wote sijawaelewa.
Sawa, unapata fursa ya kutoka kwenye kundi yako hiyo ulionayo. Kundi gani ambalo unaweza kusema no bana, hivi nimetoka au natakiwa nihame kwenye kundi gani? Tuchukue kati ya True ya Keyboys Music pamoja na True Music.
Hapana. Kwanza mimi hamnaga kitu ambacho sipendi kama kuimbaimba kwenye makundi makundi. Sema mwanzo waga ni mgumu, ili ufikie malengo mtu lazima kwanza uanze kuimbaimba kwenye makundi makundi na nini, ili mradi siku moja uje ufikie. Lakini mimi kama mimi kuimba kwenye makundi makundi waga sipendi. Of course mimi napenda kujibeba mwenyewe.
Kwa hiyo wewe huna kundi?
Na kundi langu la Mekman, japo kikubwa zaidi mimi peke yangu napenda nije nijibebe mwenyewe. Kwa hiyo masuala kuwa na makundi makundi, naweza nikapenda niwe True Music tufanye kazi na nini, lakini sio kwamba ndo nitakuwa wa pale miaka yote, no. Nataka nijibebe. Mtoto lazima mama yake amhudumie, we ifikie hatua ajibebe peke yake.
Labda kitu gani ambacho kinakusababisha mpaka sasa hivi unashindwa kujibeba?
Management.
Management.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata management unaweza ukahama.
Mimi nikipata management naweza nikahama. Naweza nikahama kwa kweli, kwa sababu ukiwa mwenyewe ndo utajituma. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe una uwezo wa kupambana, unasema mimi hapa lazima iwe hivi. Lazima uwe unabadilisha ladha ya kile unachokifanya kila kukicha. Lazima ikupe moyo wa wewe kuendelea kufikiria idea gani mpya utakuja nayo. Umeona? Kwa hiyo utakuwa unajituma tofauti na makundi, utakuwa umekaa tu hapo, CEO kasema nini? Idea itakuwa nini? Sometimes wengine unakuta anakuwa anabeba beba na wenzake huko. Kundi likivurugika na yeye imeisha. No, mambo kama hayo mimi hapana.
Lakini labda watazamaji wangu wa Herry Media au kampuni yangu ya Herry Media itamani isikie kidogo kapela kutoka kwako.
Acha mambo yako.
Acha utani.
Hamna kwanza.
Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya. Shika mic kabisa. Bado tunaenda kupata kapela kutoka kwa dada Zuu, au kama ulivyomsikia jina alivyolitanguliza hapo nyuma. Kwa hiyo tunaenda kusikia kapela kutoka kwake, atupe kwanza maudambwi udambwi ya nyimbo yake moja ambayo alishawahi kufanya ili tujue anaweza au hawezi. Sawa, shika bana.
Leo nina wangu baby, ananipenda mi, kweli nampenda mimi, hawezi kuniacha mimi. Oh, kweli ananipenda,